Mwalo wa Mwabulugu katika Ziwa Victoria.
Kijiji chetu kinaitwa Karago, ila mazingira ya ziwa yalipo ni vitongoji viwili vinavyoitwa Mwabulugu A na B.
Mwalo huu unapatikana katika kata ya Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu.
Kila mmoja anatamani kufanya kazi ya uvuvi.
Hapo awali shughuli kubwa hapa ilikuwa ni uvuvi wa dagaa na samaki, lakini sasa mambo yamebadilika. Vijana wanatumia fursa ya ujio wa watalii katika hifadhi ya taifa Serengeti, ambapo wameanzisha kikundi cha kuongoza watalii katika fukwe za Ziwa Victoria.
That isn't reliant on consuming wildlife in the park. So they don't have to be poachers, they don't have to go in and exploit wildlife and animals. They can generate a sustainable income through taking tourists out on canoe tours. And yeah. So we provided some boats and the life jackets that you're wearing for their project.
Wazo hili limetokana na elimu walioipata kupitia shirika la utoaji elimu ya uhifadhi wa wanyamapori na watalii la Peace for Conservation, linalohimiza jamii zinazozunguka hifadhi za wanyamapori kutumia fursa za watalii zinazowazunguka kujikwamua kiuchumi na kuondokana na vitendo haramu ikiwemo ujangili wa wanyamapori.
Kwa majina naitwa Joshua Zefania, ni mwongoza utalii katika kijiji cha Mwabulugu Utalii. Support ya Peace for Conservation imetusaidia sana kwa sababu hapo awali tulikuwa tukikodi mitumbwi sasa ya kubebea wageni ni zile hela ambazo tulikuwa tunakodi tulikuwa tunapelekea mtu binafsi, lakini kwa sasa hivi vitangia tupewe hivi vitendea kazi, kwa kweli sasa hivi imetusupport kwa sababu zile hela zote tunawekezana, tunakopeshana na vile vile tunapata faida kwa baadaye, inakuja inatusaidia katika kikundi.
Tayari shirika hili la Peace for Conservation limewakabidhi mitumbwi mitano vijana hawa kupitia kikundi chao cha Mwabulugu Utalii ili kuimarisha zaidi shughuli za kuongoza watalii katika Ziwa Victoria.
Hi, my name's Karina. I'm from Switzerland. I'm currently volunteering. We had a nice tour of all the birds. People were lovely. They sang a song for us as well, which was really enjoyable. So yeah, I hope it will continue on to run by itself, and they will attract a lot of people, but I'm sure they will because it's run very professionally, and they clearly know what they're doing.
I'm Dr. Matthew Church from Humane World for Animals in South Africa. Through a collaboration with Peace for Conservation here in Tanzania, we've donated 5 canoes and 30 life jackets to the local community so that they can run some ecotourism activities here on Lake Victoria. So hopefully through our continued relationship with Peace for Conservation, we can figure out a way to continue supporting this local community. I have a good relationship with David and Peace for Conservation here, and we look forward to working with them in the future.
Kwa majina anaitwa Warioba Francis, ni mwanachama wa kikundi cha Mwabulugu Utalii. Tumuombe hata yeye aendako huko atusambazie taarifa zake na kwa wale wenzake wanaokuja huku kututumishia, kutangazia jina la hiki kijiji hapa.
Mimi ni George Binagi, JB Pazo, na hii ni BMG Online TV.